Nasaha yangu ya kwanza, tujijengee tabia ya kusoma, kusoma sana. Msitegemee masomo ya madarasani tu, someni sana, kwa sababu maarifa katika karne ya 21 huletewi, unatafuta na unatafuta kwa kusoma. Na kwa bahati nzuri tuna mifumo ya teknolojia ambayo inatuwezesha kusoma. Na Mwalimu Nyerere alisema enzi zile, wenzetu wanapokimbia, wanapotembea, sisi tunatakiwa kukimbia. Sasa katika zama hizi za teknolojia tunatakiwa kukimbia na kuruka ili tuende sawa na wenzetu, kwa sababu kasi ya mabadiliko ni kubwa mno, na tusiposoma, tusipojisomea, tusipojitafutia maarifa, tutaachwa nyuma. Hii karne inaitwa ni karne ya mabadiliko makubwa, ushindani wa kupindukia. Hivyo hatuna budi kubadilika na kwenda na sambamba na ushindani wa kila kitu. Kila kitu ni ushindani, hata nafasi za ajira ni ushindani. Hamna nafasi ambayo unapewa kwenye kisahani cha dhahabu, ni ushindani, ushindani, ushindani. Sasa Mahakama ya Tanzania imetambua kwamba hii karne ni ya mabadiliko. Hatuwezi kufanya au kutoa huduma kama ambavyo tumekuwa tukitoa huduma tulivyozoea. Elimu ya sheria, taaluma ya sheria, wanafunzi wa sheria, kliniki za kisheria, lazima tubadilishe namna tunavyofanya kazi, kwa sababu hii ni karne ya mabadiliko.